Hii hapa ni breaking news kutoka hapa Global TV Online. Taarifa zilizotufikia ni kwamba mhubiri wa kimataifa kutoka nchini Nigeria, Temitope Balogun Joshua maarufu kama TB Joshua amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 57. TB Joshua amefariki saa chache baada ya kumaliza huduma ya kichungaji katika kanisa lake jijini Lagos nchini Nigeria mnamo Juni 5 mwaka 2021. TB Joshua ni mwanzilishi wa kanisa la Synagogue Church of All Nation maarufu kama SCOAN na kituo cha televisheni cha Emmanuel. Lakini pia taarifa hizo zimethibitishwa kupitia ukurasa wake maalum kabisa wa Instagram ambapo imeandikwa "Surely the sovereign Lord does nothing without revealing his plan to his servant the prophets." Amosi 3:7, kwa maana ya kwamba hakika Mungu hafanyi jambo lolote pasipo kuwajulisha manabii na watumishi wake, kutoka katika kitabu cha Amosi 3 mstari wa 7. Lakini taarifa hiyo pia katika ukurasa wake wa Instagram inasema on Saturday, kwa maana ya on Saturday 5th June 2021, Prophet TB Joshua spoke during the Emmanuel TV Partners meeting, na wanamaanisha kwamba katika siku ya Jumamosi Juni 5 mwaka 2021 Prophet TB Joshua alizungumza katika kikao chake cha kiutendaji pamoja na watendaji wake wa Emmanuel TV na akizungumza kwamba time for everything, akimaanisha kwamba kuna muda wa kila jambo. Anasema time to come here for prayer and time to return home after service, akimaanisha kwamba kuna muda wa kuja hapa ulimwenguni, lakini pia kuna muda wa kurejea nyumbani, lakini pia kuna muda wa huduma kwa ujumla wake. Taarifa hiyo pia inasema God has taken his servant Prophet TB Joshua home, ikithibitisha ya kwamba Mungu amemchukua, amemrejesha nyumbani mtumishi wake TB Joshua. Lakini pia ukiendelea kusoma katika taarifa hiyo pia basi kwa niaba ya basi uongozi mzima wa Synagogue Church of All Nations wanawashukuru watu wote kwa upendo, namna ambavyo wameshirikiana na mtumishi wa Mungu TB Joshua kipindi chake cha uhai wake mpaka hapa alipofika sasa. Lakini pia hapa wameeleza wakisema here are Prophets TB Joshua's last words, kwa maana maneno yake ya mwisho kabisa ya nabii TB Joshua ambayo yanasema watch and pray. Kwa maana kesheni mkiomba. Afu mwishoni wamehitimisha kwa kusema one life for Christ is all we have. One life for Christ is so dear. Maisha pekee tulionayo ni kwa Bwana. Lakini pia TB Joshua nikukumbushe tu kwa hapa Tanzania sisi tuna historia naye kubwa sana kama mtumishi wa Mungu. Ni mtu ambaye amewahi kuja hapa katika uchaguzi wetu mara tu baada ya uchaguzi mwaka 2015 alifika Tanzania na akikutana basi kipindi hiko na aliyekuwa rais ambaye alishinda nafasi ya urais kwa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini pia mbali na kukutana na rais hayati Dr. John Pombe Magufuli alipata nafasi pia ya kukutana na ambaye kwa wakati huo alikuwa kiongozi mkuu wa upinzani Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, na wakafanya mazungumzo, lakini pia alitumika au alishiriki kwa ukubwa kabisa katika kuhakikisha kwamba kipindi kile basi mambo yanakaa shwari kabisa na kuondoa ile madukuduku yote ambayo yalikuwa yakiendelea, zile chokochoko za hapa na pale kuhusiana na uchaguzi mkuu wa 2015. Basi mtumishi wa Mungu alipofika na kukanyaga ardhi ya Tanzania, na ikumbuke pia katika ujio wake, moja kati ya story au jambo maarufu ambalo lilizungumzwa ni yeye kutembea bila viatu katika ardhi ya Tanzania. Alipokanyaga tu katika ardhi ya Tanzania alitembea bila viatu, likiashiria jambo katika masuala ya kiroho. Basi sisi kama Global TV Online, Global Group, Global Publishers pia kwa niaba ya uongozi, mkurugenzi mkuu Mheshimiwa Eric James Shigongo, meneja mkuu Bwana Abdalla Mrisho pamoja na mhariri mtendaji Bwana Saleh Alijembe na wafanyakazi wote wa Global Group kwa ujumla, tunatoa pole sana kwa familia ya Nabii TB Joshua, lakini pia familia ya SCOAN na watu wote wenye mapenzi mema. Endelea kufuatilia Global TV Online na tutaendelea kukujuza mengi kabisa kuhusiana na taarifa ya kifo hiki, lakini pia tutakujuza mengi kuhusiana na matukio na namna ambavyo mambo yatakuwa yakiendelea pale nchini Nigeria. Jina langu naitwa Lucas Masungwa, endelea kutazama Global TV Online.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.